Ni habari njema kwako mkazi wa Tabora. Neverland Lodge tunakutangazia kuwa uwapo Tabora, sehemu pekee unayoweza kupumzisha mwili na akili ni Neverland Lodge. Tunavyo vyumba vizuri self-contained vyenye air condition and AC na TV flat screen zilizounganishwa na channel kede kede. Na uamkapo asubuhi ndani ya Neverland Lodge utachagua maji moto au baridi na utapatiwa breakfast ya nguvu na kwa gharama nafuu kabisa. Pia free wireless access kwa ajili ya kuperuzi mitandaoni na kuchati ni bure uwapo Neverland Lodge. Na huduma ya chakula cha mchana, jioni na vinywaji aina zote inapatikana Neverland Lodge. Tunayo parking ya kutosha kuegesha gari yako. Ulinzi wako na mali yako ni wa uhakika 100%. Neverland Lodge tunapatikana Tabora mjini, jirani na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa pumziko la mwili na akili, karibu Neverland Lodge tukuhudumie, kwani tunao wahudumu wa karimu na wacheshi kwako mteja. Nyote mnakaribishwa.
Bigi. Sawa. Nisikilize bosi wangu, nisikilize. Wewe endelea kusubiri hapo hapo. Hapo hapo. Muda sio mrefu na kutuletea mtoto haswa. Yaani usijali, usijali, sitakuangusha bosi wangu. Haina shida Bigi, haina shida. Yaani nakuletea mtoto haswa chuma. Mwenyewe utakubali. Au usijali bosi wangu, usijali, usijali. Sitakuangusha. Sawa. Sawa. Mtoto. Mtoto, mtoto mzuri. Njoo. Njoo mara moja. Marhaba, mtoto mzuri. Jambo?
Jambo.
Nzima? Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Sawa eh? Sawa. Safi. Nataka uende ndani. Sawa eh? Ukanitie mdada mmoja hivi anaitwa Husna. Sawa? Ehe. Mimi utanikuta hapa.
Akiniuliza anaitwa na nani?
Safi. Safi sana. Mwambie King Zahoro Alwatan. Sawa? Fanya hivyo. Nani? Alwatan. King Zahoro Alwatan. Sawa eh? Sawa, fanya hivyo. Sawa eh? Ah.
Peter. Marhaba, ujambo?
Jambo. Husna ndo nani?
Unamtaka nini mtoto mzuri?
Kuna mbaba anaitwa King Zao amwita.
Husna ndo mimi.
Husna ndo wewe?
Ndo mimi.
Basi unaitwa.
Sawa, mwambie nakuja muda sio mrefu.
Bye Husna.
Sawa, endelea kunisubiri. Haina shida. Sawa.
Anasema anakuja.
Anakuja eh? Aya, asante mtoto mzuri eh? Asante sana. Sawa.
King Zahoro eh? Husna nishafika.
Husna,
Unasemaje?
Sikilizeni niwaambie. Mimi sio kwamba sina akili timamu. La hasha. Ila nalazimika kufanya hivi kwa sababu sitaki kabisa kumkwaza bosi wangu. Sawa? Na sitaki kuvunja mkataba wangu kwake. Na tulishakubaliana kwamba niwe ninampelekea wanawake. Kwa hivyo leo nimekosa, sitaki kumkwaza. Lakini pia mkumbuke yeye ndiye mtu pekee ambaye ananiweka mimi mjini. Sasa nikimkwaza mimi nitaishije? Eh?
Hata kama, lakini sio kwa kumtoa mchumba wako. Hii haiwezekani. Hivi huoni kama unajidhalilisha? Yaani unalopoka kabisa. Nataka kumwezesha bosi wangu. Wifi, hakuna kwenda popote.
Mimi siendi. Mimi siendi wifi. Kwa nini unataka kunidhalilisha kiasi hichi lakini?
Nisikilizeni nyinyi. Msitaki kunipanda kichwani. Sawa? Wewe utakwenda. Utake usitake. Unanielewa huyu?
Mambo gani unaonifanyia Zahoro? Kwa hiyo umeamua kunipotezea muda wangu, si ndio?
Nilikuwa najaribu tu kumuelekeza. Nimeshampata.
Ni huyu?
Hapana. Ni huyu hapa. Salome. Nenda basi.
Binti mrembo kabisa. Mtoto mrembo kama wewe. Zahoro, mambo gani sasa?
Hapana bosi. Si unajua bado hajazoea zoea kidogo hayo mambo. Salome, nenda basi kwa bosi.
Acha uoga binti. Wewe ni mtoto mrembo ambaye unatakiwa uishi pamoja na sisi, sawa? Oh. Zahoro, kwa hili umejua kunifurahisha.
Sawa sawa.
Hujawahi kuniangusha hata siku moja. Ila kwa hili umenifurahisha sana.
Safi we safi. Aise. Bosi bana.
Haya sasa. Leo umemtoa mchumba wako. Kesho atakutaka na wewe mwenyewe uende. Mjinga mkubwa wewe.
Aisha. Aisha wewe. Chunga mdomo wako. Umesikia wewe? Nitakuja nikubamate makofi siku moja mjinga wewe. Nitokee hapa kwanza muone vile.
Roho yangu inaniuma sana. Zahoro amefikia hatua mbaya sana. Anadai kumkuadia hadi mwanamke wake mwenyewe. Kwa dhiki gani haswa? Hivi tunavyoongea, muda mfupi uliopita ametoka kumpeleka wifi kwa mwanamume mwingine guest na kumsisitiza kuwa asimwangushe. Na wifi amebaki huko guest na hilo libaba sijui linaitwa Bigi sijui kitu gani. Kweli kaka Mudi? Hii ni sawa kweli?
Kama kweli Zahoro atakuwa amefanya hivyo, basi amekosea sana sana. Na wewe alikwambia habari hizo ni nani?
Sio kuambiwa, nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe na nimepambana naye haswa kumkataza swala hilo, lakini wapi, binti wa watu mpaka analia, lakini yeye kang'ang'ania mpaka kamuingiza guest. Hivi tunavyoongea, wifi yupo guest anatumika na mwanamume mwingine.
Aisha, ile haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Zahoro, una nini wewe lakini?
Kwa hiyo kulala naye jana tu ndo kakupa pesa zote hizi?
Sasa unadhani pesa zote hizi nimezitoa wapi? Na jana mmeniacha wapi? Kwa nini huamini?
Sio kama siamini, ila nashangaa. Huyu mtu ni wa aina gani? Na kwa mapenzi gani hasa uliompa? Inaonyesha uliridhia kabisa.
Maana kakako mwenyewe alilizia na akanisisitiza nisimwangushe. Unadhani ningefanyaje?
Hivi unadhani unanifurahisha na hayo maongezi yako, si ndio? Yaani sijawahi kuona watu wapumbavu kama wewe na huyo bwana wako. Hivi mnadhani jamii itawatazamaje nyinyi? Hamuoni kama mmejidhalilisha?
Wifi, mimi sipasi kulaumiwa hata kidogo. Wewe unadhani ningefanya nini lakini? Kumbuka hata wewe ulikuwepo eneo la tukio. Kwa hiyo hata wewe ulishiriki. Kama jamii kutuhukumu, itatuhukumu sote. Kikubwa ni kutumia tu hizi pesa kutufuta machozi basi, kama maji ndio yameshamwagika.
Dada, mimi natoka mara moja. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote atakayekuja kuniulizia, mwambie niko around. Sawa.
Sawa, haina taabu. Kaka, samani mara moja kidogo.
Bila samani dada.
Kaka, mimi nilikuwa nataka unipeleke kwa rafiki yako.
Rafiki yangu? Yupi?
Nani yule? Nani? Bigi.
Bigi. Kufanyeje?
Si kama ulivyompeleka wifi jamani. Wifi siku ile alirudi na hela nyingi.
Shut up mjinga mmoja wewe. Hivi unamjua Bigi wewe? Bigi ana wanawake zaidi ya 50. Hao nao wajua mimi tu. Eh? Hivi unataka kufa na ukimwi wewe? Unataka kufa na ukimwi?
Lakini kaka, mbona wifi ulimpeleka? Nipeleke na mimi jamani. Hebu angalia maisha tunayoishi. Tazama, wifi siku moja tu karudi na pesa zote hizi. Mimi nikienda wiki nzima sitakuwa na sisi angalau.
Aisha, wewe ndugu yangu wa damu mimi. Siwezi kutoa kafara kiasi hicho. Salome na mimi ni ndugu wa shuka tu. Na ndio maana ikawa rahisi kuweza kumchukua Salome na kumpeleka kwa Bigi. Wewe ni ndugu yangu mimi, siwezi kutoa kirahisi namna hiyo kama unavyofikiria. Eh? Tena chunga sana kinywa chako. Chunga sana huu mdomo wako huu. Na usirudie tena hata siku moja kuweza kuniambia mimi wewe upumbavu.
Mimi nishachoka haya maisha. Nipeleke bwana kwa Bigi. Mimi si ndio nimetaka?
Hivi wewe una akili timamu kweli? Mimi ndio ndugu yako. Mimi ndio kaka yako nilozaliwa na wewe. Mimi nafahamu uchungu wako wewe. Hivi Bigi unamjua vizuri wewe? Mimi ndio mtu wake wa karibu. Bigi ana wanawake kibao, anabadilisha wanawake wa kila aina kila siku. Wewe unajua ana magonjwa kiasi gani yule? Ana magonjwa gani? Mpaka unamng'ang'ania namna hiyo kwa sababu ya tamaa ya pesa. Acha upumbavu huo wewe. Salome mimi sikuzaliwa naye na ndio maana imekuwa rahisi kuweza kumpeleka Salome. Nikupeleke wewe? Dada yangu. Nyani wewe. Siku nyingine kwa unakuja kuniambia mimi upumbavu.
Zaulo, siku hizi umechuja sana, sio kama zamani. Umeniambia kuna warembo wanakuja. Tumekaa hapa takriban dakika 15. Sioni cha mrembo wala mremboaji.
Ha, Usihofu bosi. Kama nilivyokuambia, nimewasiliana na watoto fulani hivyo wa chuo wakali sana, wanakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo samahani kidogo bosi. Samahani kidogo bosi. Ehe. Wapi mama?
Nimekuja kwa Dondo.
Umekuja wapi wewe?
Kaka, si nimekuja kumuona Bigi.
Hivi wewe nilikwambieje nyumbani mimi? Nilikwambiaje nyumbani wewe? Sinakuuliza. Nilikwambiaje nyumbani? Haya, haraka sana, haraka sana. Geuza nyumbani. Geuza nyumbani wewe.
Kaka, mimi niache nimuone Bigi.
Zao. Nini tena huko? Hebu njoni huku bwana, hivi vitu vipo kwa ajili yenu. Oh. Karibu. Wow. Zahoro. Hapa safi. Hapa naoa kabisa.
Ah! Kweli Bigi?
Oh. Ati nini Bigi? Sikiza nikwambie. Sawa? Huyu sio. Huyu ni dada yangu mimi bana. Sawa? Kwa huyu haiwezekani.
Kaka, si uniache niolewe jamani.
Odi! Mudi! Ah, njoo bwana. Oa Mudi.
Vipi mzee baba, mbona ghafla ghafla kiasi hicho?
Yaani Aisha. Hebu nishauri ndugu yangu. Hivi nimfanye nini huyu Aisha mimi? Nimkatekate vipande afu nimnyonge ile shingo yake ndefu kama kimeza nyoka, au nimkate vipande nimlumangie na ugali, au pengine labda nitafute sandalusi au mfuko ni ufunge kulia na kushoto, alafu nimtute kama mpunga, au pengine amechofikiri kwamba nimpige kama ngoma eh?
Kabla ya kukushauri ufanye kipi juu ya hayo, ni vyema ungeniambia kakufanyia nini au amekukosea nini.
Yaani huyu mshenzi leo kanifata baa, nikawa nimekaa na Bigi yule mshikaji wangu yule ambaye huwa anamkuadia wanawake eh? Yaani hauwezi kuamini ujinga ambao wamenifanyia Aisha. Yaani yuko mbele ya Bigi anajibebisha Bigi mbele yangu mimi kweli.
Aisha sijuzi tu amekuja kulalamikia juu ya ujinga unaofanya, na amenitaka nikae na wewe nikueleze uache ujinga. Leo hii Aisha aje kufanya ujinga kama huo kweli? Hapana. Lakini sawa, hayo ndio malipo ya ukuaji, na sababu kubwa ni wewe. Mara ngapi nilikuwa nikipambana juu ya kupinga swala lako la ukuaji? Hebu tazama, mwanaume mzima unakwenda kumkuadia mpaka mke wako. Wewe una akili timamu? Alafu unakuja unaanza kumlaumu Aisha. Aisha anakosa gani? Mimi naona Aisha yuko sawa tu, amekurahisishia kazi. Ama kweli nchi na vijana wa hovyo sije kuona. Lo. Toka usije kuniambukiza ujinga wako hapa. Toka.
Ni mimi Aisha, dadake na Zahoro. Tulikuwa sote hapo baa muda mfupi uliopita. Na neno basi na kusikiliza wewe tu. Yes, nimepata kukumbuka. Yeah. Ah, poa. Yes.
Ni habari njema kwako mkazi wa Tabora. Neverland Lodge tunakutangazia kuwa uwapo Tabora, sehemu pekee unayoweza kupumzisha mwili na akili ni Neverland Lodge. Tunavyo vyumba vizuri self-contained vyenye air condition and AC na TV flat screen zilizounganishwa na channel kede kede. Na uamkapo asubuhi ndani ya Neverland Lodge utachagua maji moto au baridi na utapatiwa breakfast ya nguvu na kwa gharama nafuu kabisa. Pia free wireless access kwa ajili ya kuperuzi mitandaoni na kuchati ni bure uwapo Neverland Lodge. Na huduma ya chakula cha mchana, jioni na vinywaji aina zote inapatikana Neverland Lodge. Tunayo parking ya kutosha kuegesha gari yako. Ulinzi wako na mali yako ni wa uhakika 100%. Neverland Lodge tunapatikana Tabora mjini, jirani na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa pumziko la mwili na akili, karibu Neverland Lodge tukuhudumie, kwani tunao wahudumu wa karimu na wacheshi kwako mteja. Nyote mnakaribishwa.